Ahmed Arajiga, mwamuzi aliyechezesha nusu fainali na fainali msimu uliopita kombe la shirikisho la Azam Sports, akiwa sambamba na Mohamed Mkono. Si tu kutoa support kwa Pablo Franco Martin, kocha wa Simba, bali kutoa support kwa Simba wakiwa na kazi kubwa chini ya kocha Steven Matata. Watakuwa na kazi nzito. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zinaanza rasmi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni Simba dhidi ya Pamba Football Club. Ana slide vizuri na kunasa umiliki wa mpira sasa. Mzamiru Yasin anaweka pasi nzuri sana kumtafuta Kibu Denis Prosper, na pasi nzuri Peter Banda, mpira unapaa juu. Kibu Denis Prosper akapiga pasi nzuri sana kwa Peter Banda, lakini mpira wake unakwenda nje kwa Mzamiru Yasin. Pasi ya kupenyeza akitafutwa Yusuf Valentine Mhilu, pata Simba na kupoteza. Pasi moja ya upendo sana kutoka kwa Mzamiru Yasin Said, lakini Yusuf Valentine Mhilu anashindwa kukwamisha mpira kambani. Peter Banda nyunyiza cross kwa Rally Bwalya, bado Yusuf Mhilu weka mpira ndani huku kwa Kibu Denis, unakwenda nje. Kazi ya kufanya kwa mpira wa Rally Bwalya uliomlazimu kunyoosha mbavu zake na kuzihesabu, lakini nafasi ya pili ya Kibu ya nyuma kwa Rally Bwalya, anaweka cross kwa Kibu, yule John Raphael Bocco katika eneo la kuotea. Kep, bado Peter Banda anaweka cross ndani. Oh, Yusuf Valentine Mhilu, nafasi nyingine tena inapotea, ambayo inapotea katika eneo la penalty. Alipiga kichwa uzuri, lakini hesabu hazikwenda kama alivyotaka. Amefikisha pasi kwa Peter Banda, yeye dhidi ya Mbaruku. Mbaruku, Peter Banda na safari yake. Peter Banda, advantage Peter John Bocco, mpira unakwenda nje. Alijifika uimamu na akakubali kuwa maamuma. Mbaruku Mbaruku akisoma jezi nambari 11 ya Wonder Kid from Malawi. Mwamuzi licha ya kuchezewa foul kwa Peter Banda aliamua kuacha faida kwa Simba, lakini mlinda mlango Luke. Jaribio mawili lenga lango ni kwa Simba. Kibu Denis na mpira kwa Jimson Mwanuke, anaweka cross, Mhilu Yusuf Valentine, mpira unakwenda nje kwa mara nyingine tena. Majaribio mawili ya kichwa, pasi moja ya upendo sana kutoka kwa Kibu Denis, cross moja nzuri kutoka kwa Jimson Mwanuke, lakini bado kikokotozi cha Yusuf Mhilu, kocha Pablo Franco. Kibu Denis Prosper, Kibu kwa Kennedy tena, Kennedy Wilson Juma. Kichezo moja kwa Simba, moja kwa Pamba. Nafasi ya Pamba, weka mpira moja mzuri, anacheza mlinda mlango Beno David Kakolanya. Finali, na hawa ni Pamba ambao wanatokea Mwanza, wamekuja kuisaka nusu fainali. Hadi ya Mbaruku Mbaruku amepita Mohamed Hussein, amewekewa, inawekwa ndani huku Bocco, bado ambiwa tayari umevuka. Alishaona kwamba kwa mpira huu na Captain Fantastic, pengine mashabiki na wachezaji wa Akiba walishahesabu kwamba hili ni goli, ila ni mpira alama ni kwa Mzamiru Yasin. Peter Banda, Peter Banda, goal kick mbele yake ni Peter Banda, anaamua kuchanja mbuga mwenyewe. Mohamed Hussein, promising attack, njano inakuwa ni haki yake. Kiungo Salim nahodha wa Pamba, mchezaji ambaye alijiunga na Pamba tangu msimu 2017-18 na kisha baadaye baada ya playoffs zile anampunguza mtu John George Mbilinyi, anaitenga uzuri, chapa kofi, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Wanakubali benchi la ufundi kwamba kazi imefanyika nzuri, wakiwapongeza vijana. Hiki ndicho kilichotokea dakika moja iliyopita. Caleb John Ntembanda kipiga mpira ambao ulifika kwa John George Mbilinyi, ila haukuishia kwa Pamba kupata goli. Foul anachezewa ndivyo sivyo Kibu Denis Prosper. Mwamuzi anaonyesha kadi ya njano kwa mlinzi, punguza Masunga na kuweka kwa Kibu Denis Prosper, mfungaji wa magoli ya kuongoza Kwa Simba katika michezo miwili iliyopita. Ahmed Ali akiuliza Von foul, anacheza ndivyo sivyo. Serge Pascal tayari kuionyesha kwa Serge Pascal Wawa, kadi ya kwanza njano kwa Simba. Hii ndio foul alocheza Serge Pascal Wawa. Bernard Morrison akiwa jukwani kutazama mchezo huu, licha anakataa Serge Pascal Wawa akiwacha kwa Yusuf Valentine Mhilu, amua kuondoka kwa kasi. Yusuf Mhilu bado anao. Mhilu kwa Kibu Denis Bwalya kwa Peter Banda. Ukimwona tembo juu ya mti katika tawi jembamba, kuanguka ni swala la muda tu, na ndicho wanachoamini mashabiki wa Simba. Wamekaza kwa dakika 44 Pamba Football Club. Dakika ya 45, the Wonder Kid from Malawi akitumia vyema pasi ya upendo ya Rally Bwalya na kuweka mpira kambani, akimtesa mlinda mlango Lukumbuzi Manungulilo Pascal. Ni Simba ndio wanaotangulia uwanja wa Benjamin Mkapa, wakionyesha ukubwa wao na furaha, tabasamu vikirejea kwa mashabiki wa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Rally Bwalya anagula kila kushoto, anatoka mlinda mlango, ameucheza mpira ule, anapita nao Peter Banda sasa. Peter anatoa tena mpira nje na inakuwa ni kona. Mlinda mlango Lukumbuzia Pascal yuko chini, anatoa kadi ya njano, mwamuzi akimuonesha John George Mbili. Tayari wameanza kona, ni Peter Banda sasa. Peter Banda anachukua mwingine, Peter Banda weka mpira ndani huko, unakwenda nje, ni kona nyingine. Mwamuzi anasema inatosha kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, akianzisha hivyo dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Anao Kibu Denis sasa, tenga pasi imefika kwa Mohamed Hussein, analala uzuri mlinda mlango Lukumbuzi ya Pascal. Ilikuwa ni kama amekosea hivi Simba. Mohamed Hussein anaiweka tena ndani, bao la pili akiandika Kibu Denis Prosper. Ni Mkapa yuko moto sana Kibu D, wakiwa katika mwendelezo wa furaha ambayo wamekuwa nayo hapa katika uwanja huu kwa michezo mitatu mfululizo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior na cross nzuri ndani ikakutana na kichwa cha Kibu Denis Prosper aliyemwadhibu kwa mara ya pili Lukumbuzia Pascal. Pasi nyingine ya usaidizi kutoka kwa mlinzi wa kushoto, mlinzi wa nchi Mohamed Hussein Zimbwe Junior alichungulia na akamuona Kibu Denis Prosper, akaiweka alipo na ikajazwa kambani. Wow! Inawekwa pasi kwa Jimson Steven Mwanuke, bado anao Jimson Steven, mpira unakwenda nje, ni kona ya 11 ya mchezo, lakini ya 10 kwa Simba, wakianza fupi kupitia Rally Bwalya, anainyonga tena Rally Bwalya. Oh, yes! John Raphael Bocco anasema bravo Yusuf Valentine Mhilu, baada ya kukosa majaribio matatu ya kichwa kipindi cha kwanza, anaiandikia Simba bao la tatu, na mashabiki wa Simba wakirejea tena katika furaha walioipata mara mbili kunako mchezo huu. Rally Bwalya na cross nzuri ndani ikaparazwa na MK14 na kumaliziwa na Yusuf Valentine Mhilu.
Hii ni Pamba iliyokuja nzima kutoka Mwanza, inasambaratishwa, inatawanywa na kuvurugwa vurugwa na machampioni watetezi Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yusuf Valentine Mhilu akiandika bao la tatu na kuinyanyua tena furaha ya mashabiki wa mnyama. Mabadiliko ya wachezaji wawili, Pape Ousmane Sakho na Sadio Kanute, lakini pia Gadiel Michael Kamagi kwa Mbaruku. Inawekwa pasi ya kupenyeza, akitafuta Masunga, anakwenda juu na kukamata mlinda mlango. Wakienda bench Robert Matias Mkandia, lakini pia akienda bench John George Mbilinyi. Aka Yusuf Mhilu anamfungisha mtu tena. Yusuf Valentine Mhilu, Pape Osman anakataliwa uzuri na ni fair challenge. Pape Ousmane Sakho kwa akitafuta njia ya kupenya katika lango la Pamba. Gadiel Michael na cross ndani, anacheza mlinda mlango bado. Pambana tena Gadiel Michael akienda benchi Mzamiru Yasin, nafasi yake ikichukuliwa na Engineer Tadeo Lwanga. Peter Banda anadhibitiwa kwa mkono, mlinzi wa kulia wa Pamba Mbaruku. Mbaruku hatimaye sasa anaonyeshwa kadi ya njano. Pasi na shaka, maumivu ni makali na haoni kama anaweza kuendelea na mchezo huu. Pascal Wawa, hiki ndicho kilimweka chini hasa, aligongwa kwenye mguu na Caleb John Ntebanda na kumpa maumivu. G Pascal Wawa akiwa anachezwa nje. Wameutoa tena Simba sasa, anawekewa Yusuf Valentine Mhilu. Yusuf Mhilu anaweka ndani huku Mhilu aliangalia ndani na kumwona Pape Ousmane Sakho, lakini mpira wake ukadhibitiwa na kwenda nje na kuwa ni kona. Benchi linatafakari akijaribu kutafuta kitu kwa Pamba kabla ya mchezo kumalizika. Inawekwa cross ndani, Masunga anakamata mlinda mlango Beno David Kakolanya kwa Mbaruku. Hassan Bande, Yusuf Mgeta, mpira wake unakwenda nje, anakwenda nje sasa Caleb John, nafasi yake Caleb John, kinara magoli, unaachwa kwa MK14, anapambana bado lakini ni foul. Kwa akiondoka MK14 na mguu wake ulitua katika mguu wa Mbaruku Mbaruku kiasi cha kumsa. Kadi ya njano akionyeshwa MK14. Meddie Kagere akienda bench, Malulu Thomas Masunga na jaribio lake hili ambalo lilikaribia kuipa Pamba goli la kwanza. Hana baya. Pape Ousmane Sakho kwa Peter Banda, jaribu kupiga baskeli kwa kisigino, ameuacha kwa Gadiel Michael, umepita. Bo! Yusuf Valentine Mhilu kwa mara nyingine tena anaingia kambani kuiandikia Simba bao la nne. What a style! Hii ni mpya amekuja naye Yusuf Valentine Mhilu, sio kwa kupenda. Pape Ousmane Sakho akamwacha apige baskeli Peter Banda na kuacha kwa kisigino. Kazi anayoifanya mlinda mlango Lukumbuzi ya Pascal inakuwa si kitu mbele ya Yusuf Valentine Mhilu anayepata nafasi ya kuandika bao la nne kwa Simba na anafanya hivyo.
Uwanja wa Benjamin Mkapa unaendelea kuwavutisha pumzi ya moto Pamba. Simon Zuberi, Simon ameshika tama, kocha Matata atamrudia baadaye au atamtelekeza. Pape Osman kama anapiga staki. Pape Ousmane Sakho, what a talented player, aliamua kuwaonesha Simba udambwi udambwi kama anapiga staki. Huyo ni Pape Ousmane Sakho. Muone specialist atafanya kitu. Cheza mpira mzuri, lakini unakwenda nje, ni goal kick. Naam, dakika 90 za robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports zinatengeneza dabi ya Kariakoo katika nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Umiliki wa mpira ikiwa asilimia 77 za Simba dhidi ya 23 za Pamba katika mchezo huu. Simba 4, Pamba Football Club 0. Bye bye.